Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. E bana, siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo ni kuwahabarishana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pindi ambapo inakuwa imewezekana. Na leo habari kubwa ni kuelekea mechi ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation kwa maana ya kombe la FA ambayo Simba wanakwenda kuumana na Azam katika uwanja wa Nangwanda sijaona pale Mtwara. Kuna jambo kutoka Azam kwenda kwa Simba, na kabla sijakujuza hilo jambo ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa namba moja kuzipata habari zote kubwa kutoka hapa Umela Media. Sasa kuelekea mechi ya nusu fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation kati ya Azam na Simba, kaimu afisa habari wa Azam Hashim Ibwe bwana ameweza kutema cheche zake na kuwataka Simba waje kwa heshima au wajiandae kwa tahadhari, kwa sababu Azam tayari wamekwisha kujipanga vya kutosha kuelekea mechi hiyo ambayo ina manufaa makubwa sana kwao na wanahitaji sana ili waweze kutimiza lengo lao la kuweza kuchukua kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo kwa msimu huu wana hamu kubwa kubwa kweli kweli. Na ukweli ni kwamba Ibwe amesema kama Azam wameshatambua kwamba ni muhimu sana kuweza kuchukua kombe hilo kwa mwaka huu ili kuweza kuandika rekodi ambayo itawasaidia kuweka kumbukumbu kwa msimu huu ambapo inaonyesha wazi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara matumaini hayapo sawa. Yani kiufupi ni kwamba hawawezi tena kuchukua ubingwa kwa sababu Young Africans wanahitaji tu kushinda mechi moja ili waweze kunyanyua kombe. Kwa hiyo hasira zao zote inabidi kuzipeleka kwa Simba ambao wanakwenda kucheza nao hapo Mei 7. Na uzuri ni kwamba mechi inakwenda kucheza Nangwanda sijaona uwanja ambao kama Azam kwao wanaamini itakuwa haiwasumbui, na hata Simba uzuri sio kwao. Kwa hiyo wote wanakwenda kukutana kwenye away ground, wote wanakwenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani, wa ugenini, ardhi ndo ya nyumbani, yani kwamba hawa nchi ni ya nyumbani, yani kwa maana kwamba Tanzania ni kwa Simba ni kwa Azam, ila Mtwara sio kwao wote. Wote makao yao makuu yapo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kiufundi ni kwamba Azam wamekwisha kujua madhaifu ya Simba katika mechi ambazo wamekwisha kucheza huko nyuma, na kuanzia mechi za kimataifa, mechi za ligi na hata michezo ya huko nyuma kwenye kombe la FA, Azam wamefanya ufuatiliaji wa kutosha. Kwa hiyo wanakwenda kucheza kwa wanajua jukumu lao ni moja tu, kusaka ushindi na kuweza kufika hatua ya fainali katika michuano hiyo muhimu kweli kweli. Lakini hata upande wa Simba, japokuwa Azam amezungumza hayo, ni kwamba Simba bwana na wao kupitia kwa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Ahmedally, na yeye amekwisha kuweka wazi kwamba na wenyewe wanaitaka hii mechi. Hilo ndio jambo ambalo linakuwa linaongeza ugumu zaidi kuelekea mechi hiyo. Na ukweli ni kwamba Simba wametoka kudraw kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo wanahitaji kwenda kushinda mechi dhidi ya Azam ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wao ambao kwa hivi sasa nao kiasi kama wamekata tamaa kwamba timu kimataifa hajafanya vyema sana upande wa ligi kuu, na huko ndo hivyo matumaini yamepotea kiasi, kwa sababu inabidi Yanga apoteze mechi zote zilizobaki, Simba ndo ashinde zote zilizobaki. Kwa naona kwamba bado kuna shughuli. Kwa hiyo wanahitaji kushinda mechi ya nusu fainali dhidi ya Azam ili kuleta faraja kwa mashabiki wao ambao mwaka huu wanaona kama ni mwaka wa shetani, ni mwaka ambao haujawa sawa kabisa katika timu ya Simba Sports Club. Hiyo ndo jambo ambalo linakuwa linaongeza ugumu zaidi kuelekea mechi hiyo ya nusu fainali, na hii itakuwa ni moja kati ya game nzuri sana za kutizama kwa shabiki yeyote ambaye anapenda mpira Tanzania, lakini hata kwa wadau wa soka, yani hii mechi sio ya kukosa.
Vipi mtazamaji wa Umela Media, unaonaje huu mtanange? Nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi? Hebu weka komenti yako hapo chini na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Mimi nitazipitia na hakuna jambo litaharibika.